Na mchepuko, sitaki kuleta taharuki.
Mhm.
Wanaochepuka zaidi ni wanawake.
Ah, bwana tusitutanie bwana.
Mchepuko wa wanawake kukithiri umeleta madhara makubwa kwenye mahusiano.
Kwanza tupe tafsiri ya mchepuko.
Wanawake kuchepuka sana
Yes.
Mchepuko ni kitu gani? Yaani ili twende sawa.
au kuchepuka ni kufanyaje? Basi kama sisi kuchepuka tunataka ni tu
Ndio maana nasema nitaweza kuleta taharuki, lakini sileti taharuki.
Mhm.
Kwa maana yangu mimi, kuchepuka maana yake kutoka njia kuu. Maana yake huduma iko hapa, unatakiwa uipate kwenye hii barabara, udrive gari yako kwenye hii barabara, then unaona pengine ni foleni,
inakuchelewesha.
pengine mahitaji, pengine huthaminiwi, kama una mgonjwa umebeba mgonjwa unaona haikuthamini, pengine una haraka, unawahi kazini, haukuthamini, unachukua jukumu la kuhama kutoka njia yako kwenda kwenye mchepuko.
Njia kuu.
Sasa unapokuwa kwenye mahusiano au mume na mke, ni yapi majukumu yangu na ni yapi majukumu ya mke wangu? Jukumu la kwanza ambalo tumelizoea, ambalo wengi tumeliita mchepuko, ni huduma ya tendo la ndoa. Comprehensive tendo la ndoa ndilo ambalo limepewa lebo kwamba mchepuko. Usipolipata unahama, unalipata pembeni.
Kwa nini comprehensive?
Linatakiwa liwe comprehensive kwa sababu tendo la ndoa sio hitaji la mwili tu, ni hitaji la mwili na akili. Kwa hiyo katika wanaofanya tendo la ndoa, wako wanaofanya hilo tendo la ndoa kwa ajili ya kutimiza hitaji la mwili, na wako wanaofanya tendo la ndoa kwa kutimiza hitaji la nafsi, na wanaofanya tendo la ndoa kutimiza mahitaji yote. Mwanamke hafanyi tendo la ndoa kuitimiza hitaji la mwili, anafanya tendo la ndoa kuitimiza hitaji la roho. Na uchi wa mwanamke upo moyoni mwake. Ashakumsima tusi.
Utupu.
Utupu wa mwanamke upo moyoni mwake, sio ule ambao tumeuzoea ulipo. Ile ni njia nyingine.
Ukimaanishaje?
Manukato ya tendo la ndoa la mwanamke, ili moyo, ili tendo likae sawasawa, apate burudani, afurahi, halipo katika mwili, lipo katika moyo. Hata nafikiri maandiko yanasema, nafikiri Mithali kwa Kristo, Mithali 7 something somewhere, kwamba atakupa, utakula, utakunywa, lakini moyo wake hauko pamoja na wewe.
Mhm.
Unaweza ukafanya tendo na mkeo au mwanamke, ukaona wewe ukafanya vyote, lakini akasema huyu mtu anamaliza saa ngapi? Maliza tu uende. Umeelewa eh?
Mm.
Amebeba uchungu na maliza. Kwa hiyo mwanaume utakukuruka, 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 utatamka maneno yako yote, utamaliza, utaenda. Lakini hakufanya lile tendo. Wanaume tunafanya matendo kwa miili. Ndio maana hata kuchepuka kwetu kunaonekana mchepuko kachepuka.
Physical.
Physical.
Mhm.
Sasa kwa maana hiyo Ambrose, ina maana kwamba mtu ambaye anachepuka, ina maana alikuwa hajapata mtu sahihi.
Tunakuja, yani sisemi ni mtu sahihi, inawezekana la kwako likawa pia ni jibu katika sehemu. Kwa sababu kinachofanya licha mwanaume sisi kutumia mwili kama tendo, lakini huwa tunaendaga na perceptions. Yaani mimi ratiba yangu kuanzia asubuhi, ninachofanya, ninachokula, ninaowasiliana nao, huwa kina contribute kwenye tendo langu la ndoa.
Ratiba ina contribute.
Ina contribute. Mfano, niwie radhi watumishi wa Mungu. Mtu anaweza kusema, padri anaweza kaje kana vipi asiwe na mke? Umeelewa eh? Sisi wanaume tunazungumza. Inawezekana vipi? Haiwezekani kabisa. Lakini naomba nikuthibitishie, padri naye anaweza akakaa. Sisemi wote. Anaweza akakaa akakuuliza, hivi unakuwaje unafanya? Si umeelewa eh? Yaani anakushangaa wewe unaye unaweza ile tendo unafanyaje?
Unaweza.
Inakuwaje? Hisia unazipata wapi? Ni kwa sababu namna ambavyo brain imekuwa shaped na content na nutrient anazozilisha akili kuhusiana na hicho kitu.
Mm.